Pacha walioungana leo wamefanyiwa kipimo kupitia mashine ya uchunguzi wa magonjwa MRI ambayo itatoa majibu iwapo wana uwezekano wa kutenganishwa ama la. Watoto hao waliozaliwa katika hospitali ya Mission ya Berega iliyopo kanda mashariki mkoani Morogoro Julai 21 mwaka huu, jana walianza kuchukuliwa vipimo mbalimbali vya awali. Akizungumza na MCL Digital, mkuu wa kitengo cha mawasiliano kwa umma Muhimbili Aminieli Aligaesha amesema vipimo bado vinaendelea na watoto wapo chini ya uangalizi maalum wa madaktari bingwa.
Tunapozungumza ICU ni kwamba ICU imegawanyika katika makundi mawili. Kuna kile chumba cha wagonjwa maalum na ICU nyingine ya kawaida. Sasa kwa jinsi walivyo, wanahitaji uangalizi ule wa karibu sana ili kuhakikisha kwamba hawapati madhara yoyote kulingana na hali waliokuwa nayo. Kwa hiyo kuwaweka maeneo yale tumewapa nafasi ya kuwatunza na kuwahudumia kwa kiwango cha hali ya juu. Ndio maana pale panaitwa eneo la kuchunguza au eneo la kutoa huduma kwa wagonjwa wenye kuhitaji uangalizi maalum. Ndio maana umewekwa pale, na kwa sababu ya hali yao imetulazimu tuwaweke pale, na wewe utakubaliana na mimi kwamba kwa hali waliokuwa nayo tungependa wakae pale ili uangalizi wao uwe very special, kuhakikisha kwamba tunaweza kufikia mwisho na watoto.
Wakati huo huo, huduma ya upandikizaji wa figo Muhimbili inatarajia kuanza kutolewa Septemba mwaka huu baada ya ujenzi wa miundombinu yake kukamilika kwa asilimia 97.
Tulisema tungeanza mwezi wa sita, lakini kuna vitu vilichelewa kidogo, bado tuko kwenye maandalizi. Na ninapozungumza maandalizi ni kwamba kuna maandalizi kwa ajili ya kuweka miundombinu ambayo ni stahiki kabisa maalum kwa ajili ya huduma za kupandikiza figo. Huduma ya figo si kazi ndogo, inajumuisha mambo mengi. Inahitaji kuwa na theater maalum, inahitaji kuwa na ICU na vyumba vingine ambavyo vinahitajika kwa ajili ya huduma hii.
Nikiripoti kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili, mimi ni Harriet Makweta wa Mwananchi Digital.